Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV na karibu tena. Kipindi chako ni kipindi cha Arocho's Corner, kipindi cha udadisi, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kuelewa namna kuwekeza. Na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, nahodha wa Harambee Stars, Dennis Oliech. Dennis, mambo vipi?
Man City tuko vibaya.
Si kwanza uniamkue kwanza.
Si ndio hiyo, si nimekuambia tuko vibaya. Ni maombi, maombi, maombi.
Ai, indi. Ai jamani.
Manne.
Mzee, saba ilifunguliwa na saba ikifunguliwa ni mbaya.
Sava ilifunguliwa.
Ikifunguliwa haiwezi jifunga.
Na nilikuwa nimewawarn.
Mligongewa lakini si mlango.
Tuligongewa.
Safi kabisa, safi kabisa. Naam, katikati mwa uwanja kama kawa mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali, Jushman. Hey, mambo mazuri.
Clean sheet.
Mambo mazuri.
Na nilikuwa nimewawarn. Clean sheet.
Haya basi, tunaingia katika gumzo kuhusu michuano ya kombe klabu bingwa bara Ulaya. Siku ya kesho mechi nne tutaangazia. Na basi tutaanza na mechi kati ya Aston Villa na Juventus. Hii inaanza na msemaji wa Arsenal, Mzee Mandevu, mechi hii unaiona vipi?
Mechi ngumu sana. Aston Villa ni kama hii Champions League wanacheza vizuri sana, lakini Juventus wamepata nguvu mpya. Ni mechi ambayo ubashiri wangu ni kuwa utatoka sare licha ya kuwa Juventus wako ugenini.
Dennis?
Niko na Jush, Aston Villa wako mbaya, wame lose game nne, so itaenda sare.
Haya, tuangazie mechi nyingine ambayo inachezwa kule Zagreb. Dinamo Zagreb, mwenyeji wa timu ya Borussia Dortmund. Dennis, umecheza bara Ulaya. Hii mechi ina mvuto gani?
Goal goal, lakini Dortmund wana experience. Mimi nitape Dortmund 2-1.
Utampa Dortmund. Jushman?
Natofautiana na Dennis. Dinamo Zagreb wako nyumbani na ni kule Croatia. Theluji pia itakuwa nyingi. Wajua sahii kuna winter, snow imeanza. Wakiwa home na ile weather wameizoea, wataisumbua Dortmund. Ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi, lakini Zagreb itaibuka na ushindi.
Tupande milima na mabonde tuelekee Monaco. Mechi kubwa, mwenyeji Monaco anapiga dhidi ya Benfica. Dennis Oliech, mimi mara nyingi huona kwamba hizi mechi za Champions League baada ya kucheza mechi kwenye ligi huwa inawasumbua mababe.
Yeah. Wanafungwa. Ni Benfica wana experience, wamecheza hii ligi for every year. So mi nitaenda na sare sare.
Sare hiyo.
Yep.
Jushman?
Na tofauti na tena na Dennis, Benfica kwa sasa ni moto ya kuotea mbali. Licha ya kuwa wako ugenini, wanaenda kushinda ile mechi 2-1 correct score.
Hatimaye mechi kubwa siku hiyo ya kesho ni mechi kati ya Liverpool anapiga dhidi ya Real Madrid. Naanza na wewe Jushman. Inakuwaje katika mechi hii? Liverpool kwa sasa anaongoza kule Uingereza. Kuongoza kwake kutamsaidia kumadhibu bingwa Real Madrid?
Real Madrid kwa sasa naona ni kama kile kikosi ni kama kina tashwishi pale katika kambi. Naona kuna wachezaji wengine ni kama wampendelei sana Mbappe. Manake sijui kwa nini walikuwa wampendelei. Licha ya hiyo wanaenda ugenini kule Kop End. Liverpool wako nyumbani wakicheza kwao, moto ya kuotea mbali. Mchezaji Salah, haha. Liverpool win.
Dennis Oliech, Liverpool anaongoza msururu wa ligi kwa sasa katika tebo, amesimama vizuri sana. Baada ya mechi hii anapiga mechi kubwa sana weekend. Inakuwaje?
Na City. Hapo hizo timu zote ziko juu, wote wana striking force zao pia ni mbaya. Ni Salah yuko, ni Vinicius pia yupo pande nyingine. Hiyo I think itaenda over ama draw.
Ni mechi ya over ama draw, anasema Dennis Oliech.
Yep.
Nazidi kukumbusha kwamba ndani ya OdiBets kuna kila aina ya sababu ya kutabasamu. Kando na mamilioni ambayo unajishindia ndani ya kuwekeza katika mtandao wa OdiBets, unaweza kujishindia zawadi kocho kocho. Zawadi kama shilingi milioni 1 kwa watu wawili ndani ya Omoka na EPL, na hatimaye mega prize ya Toyota Noah ambayo inagharimu shilingi milioni 3. Manake OdiBets tunakujali wewe.